Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987 huko Rosario, jimbo la Santa Fe huko Argentina. Akiwa na miaka 5, Messi alianza kucheza mpira wa miguu kwenye klabu ya Grandol iliyokuwa ikifundishwa na baba yake. Wakati Messi akiwa mdogo, alibainika kuwa na tatizo au maradhi ya kuwa na upungufu wa seli za ukuaji. Akiwa na umri wa miaka 13, alihamia Uhispania na kujiunga na klabu ya Barcelona ambayo ilikubali kugharamia matibabu yake. Pamoja na changamoto alizokuwa nazo, Messi amefanikiwa kupata mafanikio makubwa sana. Messi anachukuliwa kama mchezaji bora zaidi duniani na moja kati ya wachezaji bora waliowahi kuwepo. Messi ni mchezaji pekee aliyefanikiwa kushinda tuzo ya FIFA ya Ballon d'Or mara 5, zikiwemo mara 4 mfululizo. Pia ni mchezaji pekee aliyeshinda tuzo ya kiatu cha dhahabu European Golden Shoes mara 4. Ni matumaini ya kuwa unafahamu umuhimu wa kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Hii ni Norbypol TV, tafadhali usisahau kusubscribe. Na haya ni mambo 10 unayoweza kujifunza kutoka kwa Lionel Messi. Unatakiwa kupambana kufikia malengo yako. Unatakiwa kujitoa na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya mafanikio yako. Maneno haya na yanukuu kutoka kwa Lionel Messi. Hapa tunajifunza juu ya kupigania ndoto zako. Messi anatukumbusha kuwa kama una ndoto, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii kuzifikia. Mafanikio hayaji kwa urahisi. Kuna gharama ambayo ni lazima uilipe na uwe tayari kuilipa. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawataki kufanya vitu ambavyo vitawafanya wazalishe matokeo yasiyo ya kawaida. Ni lazima uende zaidi, maili moja zaidi, uweke jitihada zaidi, uamke mapema na kuchelewa kulala kwa kuhakikisha kuwa unafikia ndoto zako. Mafanikio huchukua muda. Ilinichukua miaka 17 na siku 114 kuwa na mafanikio yanayojulikana kama ya siku moja. Pia hii ni nukuu ya Lionel Messi. Hii ni nukuu inayopendwa sana kutoka kwa Lionel Messi. Inakumbusha kuwa mafanikio ni mchakato wa muda mrefu na sio jambo la usiku mmoja. Acha kutafuta njia ya mkato au mfumo wa kupata utajiri wa haraka. Rumi haikujengwa kwa siku moja, wala Steve Jobs hakuanza kampuni ya Apple kwa usiku mmoja. Kwa hiyo, jikite kufanyia kazi ndoto zako bila kuchoka. Safari haitakuwa rahisi, lakini matokeo yake yatakuwa ya kushangaza. Fanya unachokipenda. Ninachokifanya ni kucheza mpira wa miguu, ambacho ndicho kitu ninachokipenda. Hii pia ni nukuu ya Lionel Messi. Je, umewahi kusikia hilo? Watu mashuhuri wanazalisha matokeo ya kushangaza kwa sababu wanafanya kile wanachokipenda. Unapopenda kile unachokifanya, ni wazi kuwa utafanya kazi nzuri. Michael Jordan asingefanikiwa kwenye mpira wa kikapu kama asingekuwa anapenda mchezo huo. Warren Buffett ametengeneza mabilioni ya dola kutokana na uwekezaji kwa kuwa anapenda sana kazi hiyo. Unatakiwa nawe uwe hivyo kama unataka kutengeneza matokeo ya kustaajabisha kwenye maisha yako. Maboresho yanawezekana. Siku unayofikiri kuwa hakuna mabadiliko yanayoweza kufanyika ni siku ya huzuni kwa kila mchezaji. Hii ni nukuu ya Lionel Messi. Ni lazima ujikite kwenye maboresho kila siku. Kama wewe ni mjasiriamali, unahitaji kuboresha maarifa na ujuzi wako wa ujasiriamali. Njia pekee ya kuwa bora katika kile unachokifanya ni kufanya maboresho kila siku. Fanya kitu kitakachokufanya kuwa bora zaidi kila siku. Soma vitabu na tazama makala kama hii unayoitazama. Pia sikiliza watu watakao kujenga na kukupa hamasa kila siku. Usiendeshwe na pesa. Pesa sio chanzo cha hamasa. Pesa hazinizuzui wala kunifanya nicheze vizuri kwa sababu kuna manufaa ya kuwa tajiri. Ninafurahi ninapokuwa na mpira mguuni mwangu. Hamasa yangu inatokana na kucheza mchezo ninaoupenda. Kama nisingekuwa nalipwa kwa kucheza kama mchezaji mashuhuri, ningekuwa tayari kucheza bila kulipwa chochote. Hii ni nukuu ya nguvu sana ya Lionel Messi. Messi anafahamu hasara za kuendeshwa na pesa. Ni wazi kuwa pesa ni alama zinazopatikana kutokana na kuishi ndoto zako. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanatazama tu pesa. Wanasahau kuwa pesa ni matokeo ya kuzifanya ndoto zako ziuzike kwa watu wengine. Tambua mambo ya msingi yatakayokuwezesha kufikia malengo yako. Acha kukimbilia vitu vinavyong'aa, kwani wewe sio kama wengine. Fanyia kazi mawazo ulionayo, tatua matatizo ya watu na pesa zitakujia bila shida. Usisahau vitu vya muhimu. Kuna vitu vya muhimu zaidi maishani kuliko kushinda au kushindwa mchezo, alisema Lionel Messi. Ni dhahiri unaweza kujifunza kutoka kwa Messi kuwa kuna wakati kwenye maisha tunazingatia mambo fulani zaidi na kuyasahau yale ya msingi. Mambo kama vile kazi, miradi na pesa vina nafasi yake, lakini havitakiwi kuchukua nafasi ya ndugu, jamaa, marafiki na familia. Nimeshuhudia watu wanaojiita wajasiriamali wakiangamiza ndoa zao na familia zao kwa kukosa muda wa kuwa karibu au kuzihudumia. Ni lazima ubainishe mambo ya muhimu zaidi kwenye maisha yako ili uweze kuwa mwenye tija zaidi.
Kuacha ubinafsi. Mwaka unapoanza, lengo ni kushinda kama timu. Rekodi binafsi ni swala la ziada. Hii pia ni nukuu ya Lionel Messi. Messi anafahamu madhara ya ubinafsi kwenye maisha na soka. Ni dhahiri kuwa watu wengi hawafanikiwi kwani hutazama mambo yao wenyewe. Nimeshuhudia biashara na miradi mingi ikifa kutokana na ubinafsi. Kwa mfano, watu wanapatana kuanzisha mradi au biashara kwa pamoja. Baada ya kupata mafanikio, kila mtu anakimbia kuanzisha ya kwake na hatimaye zote zinakufa. Ni wazi kuwa ni lazima kujikita kwenye malengo yenu kama kundi au timu ili muweze kufanikiwa. Siku zote jiwekee kauli mbiu hii: mwingine kwanza, mimi baadaye. Jifunze kukubali kushindwa. Wakati mwingine ni lazima ukubali kuwa huwezi kushinda wakati wote, alisema Lionel Messi. Lionel anatukumbusha kuwa hakuna mtu au watu wanaoweza kushinda kila wakati. Wakati mwingine tunaendelea na kujifunza kutokana na kushindwa. Haupaswi kujisikia vibaya na kukata tamaa pale unaposhindwa. Hii ni sehemu ya mzunguko. Jua haliwezi kuwaka siku zote, ni lazima mvua inyeshe pia. Unaposhinda, fanya bidii kuendelea mbele. Unaposhindwa pia, fanya bidii zaidi kuendelea mbele, huku ukijifunza kutokana na makosa. Uaminifu. Hivi leo uaminifu ni bidhaa adimu ambayo hauwezi kuipata kirahisi. Ni dhahiri kuwa kuna somo kubwa la kujifunza kutoka kwa Lionel Messi kuhusu uaminifu aliouonyesha kwa klabu yake ya Barcelona. Messi amekuwa akichezea klabu ya Barcelona zaidi ya miaka 12 licha ya kuitwa na klabu nyingine kwa ahadi ya fedha nyingi. Ni wazi kuwa Messi alifahamu kuwa uaminifu na upendo wa dhati kwa klabu yake ungemjenga zaidi kisoka kuliko kuhamahama. Ni muhimu kujifunza na kujizoesha kuwa mwaminifu kwa mambo yote. Kama umekabidhiwa mali au biashara ya mtu mwingine, ni vyema ukaisimamia kwa uaminifu ili nawe uweze kupata ya kwako. Kuamini unaweza na inawezekana. Hakuna shaka, kwa hakika nitafikia 100%, alisema Lionel Messi. Bila shaka, watu wenye malengo na maono wanaamini kuwa wanaweza kufikia 100% ya malengo na maono yao pia. Lionel Messi analifahamu hili vyema na anaamini kuwa kwa kiasi fulani anaweza kufikia 100% ya mafanikio yake. Jitahidi kubadili kufikiri kwako na kuamini kuwa unaweza kufikia na kuishi ndoto zako. Natumaini umejifunza mengi kutoka kwa mchezaji huyu wa soka mashuhuri zaidi ulimwenguni, Lionel Messi. Ni matumaini yangu umefahamu pia ni namna gani ni muhimu kubadili fikra na mtazamo wako. Ni wazi kuwa umeona pia umuhimu wa kujiwekea malengo na kuyafuata. Anza leo, unaweza. Kuna kufanikiwa kuliko fichwa ndani yako. Usiogope changamoto, kwani hata Lionel Messi alikuwa na maradhi ambayo yalihitaji matibabu zaidi ya $900 kwa mwezi, lakini hayakumzuia. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na comment kwa video hii.